Amewatolea mfano wachezaji watatu wa Simba kwenye forward line miaka ya karibuni. Chris Kope, Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere na John Bocco. Ni washambuliaji ambao
Na ambao kuna wakati, kuna msimu nafikiri wote hao walikuwa kwenye
walifunga 10 plus goals.
score.
16 Bocco, 14 Mugalu, 13 Kagere.
15 Mugalu. 15 alikuwa Mugalu.
15 Mugalu, 13 Kagere. Prince Dube alikuwa na sijui 10 na ngapi? Si ni Dube, sijui ni nani?
Alikuwa 12.
12 kitu kama wani walikuwa washambuliaji watatu wa Simba walikuwa na 10 plus goals. Kwa hiyo nilikuwa ni hatari. Lakini ukiangalia katika washambuliaji watatu ambao tunaongelea nyuma, alafu ukiangalia wachezaji wote wa forward line ambao wamepita sasa hivi Simba bado hawajapata mshambuliaji ambaye ana sifa kama za Chris Kope. Nitakuambia mfano. Kwa nini Didier Gomes alikuwa anamtumia sana Chris Kope, Mutshimba Mugalu kwenye mechi nyingi za kimataifa? Alafu benchi anaweza akakaa Bocco, akakaa Kagere.
Kagere.
Kimbinu Mugalu alikuwa na vitu vingi ambavyo anaweza akaisaidia Simba, lakini hakuwa clinical finisher. Kwa hiyo ndio unaweza ukapata picha wakati mwingine makocha kuna namna ambavyo wanaweza wakawatumia wachezaji kutokana na mahitaji ya mechi tofauti tofauti. Simba mpaka leo sijui huu Mukwala siwezi nikamhukumu kwa sababu ligi haijaanza, lakini nataka nione kama atakuwa na uwezo wa kushuka mita 40, kulink up na midfield, kuchukua mpira, kutengeneza shambulizi afu afanye anticipation. Chris Kope ndio alikuwa anaweza hicho kitu peke yake. Au Chris alikuwa anaweza kukaa na center backs wawili alafu Simba ilikuwa inashambuliwa akawasubiri, akawa kama binder, akawabana washambulia kwa counter attack, na mpira ukipigwa kwake anaweza akakaa nao sekunde 6, timu inasogea, anaachia mali, Simba wanashambulia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba tangu aondoke washambuliaji watatu alikuja tu Baleke ambaye unaweza kusema ni pure striker ambaye aliprove kwamba ndani ya muda mfupi amefunga magoli mengi, lakini wote waliopita bado hawajakuta ile level ambayo hawa watatu waweza kuiacha nyuma. Kwa hiyo still Simba ina namba kubwa ya matukio ya washambuliaji kufanya kutofanya ubora wa juu regardless timu inapitia nyakati nzuri ama timu inapitia nyakati mbaya.
Au mbaya.
Dimbani. Dimbani.